Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari hapa Tanzania na hata kule Afrika Kusini, utagundua kwamba kuna moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na uchaguzi kupitia kwenye chama cha ANC ambacho hiki ni chama tawala ambacho kimekuwa kikitawala kwa muda mrefu. Na taarifa hizi pia zinaonyesha kwamba ANC imepoteza kiwango kikubwa cha sapoti kupitia kwa wananchi ambao wanaendelea kukiamini chama hichi, lakini kwa sasa kama imepotea hivi. Lakini sasa mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea pia kuripotiwa kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari na zinaonyesha kwamba hiyo ANC imekuwa kwa mwaka huu imeenda kudolola kwa asilimia kubwa kwa kweli. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema uchaguzi wa Afrika Kusini, vyama ni vingi mno, ushindani ni mkubwa kwa kweli, hakuna hata kura moja inayoibiwa au kuporwa kwa bunduki. Watu wamefanya uchaguzi. ANC imepoteza kiwango kikubwa tu cha sapoti ya kuwafanya waulinde serikali, lakini hawajajaribu kutumia vyombo kupata haki ya umma. Tanzania tangu sheria ya uchaguzi hata wa vijiji inatungwa, unawekwa taratibu wa kuiba na kudhulumu haki. Vinashiriki na vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Matokeo yake ni nchi iliyojaa mambo ya hovyo mengi mno. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameandika John Heche mara baada ya kuona uchaguzi unaoendelea kule Afrika ya Kusini. Watu wakasema kwamba tusubiri tuyaone yajayo, serikali ya mitaa yanafurahisha. Mwingine anasema hakuna hata kura moja kuibiwa. Mwingine anasema unatokaje hapo Heche? Mwingine akasema bila kufanya maamuzi magumu CCM haitatoka madarakani kwa sababu ya kura. Sanduku la kura wanajua wananchi hawapendi, ndio maana hawataki katiba mpya. Mwingine anasema ili wawatawale watu wanyime ufahamu, uelewe, wajengee mazingira ya kupenda vitu vya kijinga kama Simba na Yanga, mwisho watawale hawatakuwa na muda na wewe zaidi ya mambo yasiyo na maana hivi. Mwingine anasema pamoja na ANC kuelekea kupoteza viti vingi, funzo kutoka kwa EFF na MK ni kwamba ushawishi wa mitandao pekee hautoshi kukupatia ushindi kwenye uchaguzi. Turnout ya wapiga kura ni pigo kwa ANC, MK na hata EFF. Chadema tumieni huu uchaguzi ushawishi umma kujiandikishe kura na wapiga kura muwapate wengi kwa hivi sasa. Mwingine akasema kaka Heche, wizi wa kura mwisho, kuengua wa gombea wa upinzani mwishowe tulishawajua nguvu yao ni iko wapi. Msimamie na uchaguzi ikiengua jina la mtu au kutangaza ambaye hakushinda, wananchi tunamaliza naye papo hapo, ili hivyo vyeo wanavyovilinda wavitumikie ahela. Mwingine anasema hakika kiongozi umenena, nadhani tuna cha kujifunza hasa kwa serikali imepeleka mwakilishi hata vyama vie pia walete wanachoshuhudia. Na nimemsikia rais mstaafu wa Kenya Mheshimiwa Kenyatta amekiri kuwa Afrika Mashariki tunajifunza hasa uwazi, kuhesabu na kutangaza kura. Mwingine anasema tunajua 2005 nilijua msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kawe, na kumbuka lafu za CCM zinafanywa, kura za ushindi halali alipewa na CCM na tuliitisha tukae kimya, otherwise wengine wangekuta na wangekula cha mtema kuni. Mwingine akasema tunahitaji reform kubwa sana ndani ya mifumo yetu. Afrika Kusini na Kenya wamepiga hatua mara 1000 mbele. Sisi ndo kwanza siasa za CCM dole gumba anamwamua na kufanya kila mtu aweze kukiamini chama hicho pasipo kuona kile ambacho kinaendelea kule. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Afrika ya Kusini. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.